Maelfu ya wanawake pamoja na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamefanya maandamano kaunti ya Busia kulalamikia ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia. Mwanahabari wetu Robert Malala na mengi.
Ni maandamano ambayo yametawala mji wa Butula na vijiji jirani kwa zaidi ya masaa mawili, huku akina mama wenye ghadhabu wakilalamikia ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia. Wanawake hao wakiongozwa na mkurugenzi wa shirika la RIP Bi Mary Makoha na maafisa kutoka kwa shirika la Equality Now wamefanya maandamano hayo kutoka boma la Modesta Tieno kutoka kijiji cha Sikarere eneo bunge la Butula, ambaye alikata mikono yake yote na mumewe hivi majuzi na kuelekea mjini Butula, huku baadhi ya waathiriwa wakisimulia mateso waliopitia kutokana na dhuluma za kijinsia.
Mimi hakika Bwana alinitendea unyama. Bwana alikuwa anafanya na nini bibi yake na anafanya na mtoto wangu mapenzi. Hiyo msichana class 8. Kuja kugundua kama mtoto ako na 13. Kurudi nyumbani kapata bwana ako na panga.
Mimi kwenda kutoa fahamu hivi na angalia ni bwana wangu. Akaniblock ngumi. Aya, mara ya pili nikaona ameniuma na sikujua ameniuma pua, nikaona damu ikimwagika. Hapo hivyo watu wakakuja wakatuokoa, wakanipeleka polisi nikaripoti. Hiyo ripoti ilifanyika, lakini sijaona wakishika huyu mtu.
Hey, amefanya kitendo ambao sijawahi kuona, kukata mikono na ianguke chini, ukate mapacha, ukate mkono hii mara mbili mara tatu. Hapana, nimeona mchungu baba.
Kulingana na mkurugenzi wa shirika la RIP Bi Mary Makoha, idadi ya visa vya dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Busia inazua hofu na huenda likawa janga kubwa iwapo halitadhibitiwa mapema.
Busia is slowly becoming a very dangerous county for the woman, for the girl child, and even for children, because we are now even getting cases of sodomy of boys. Between 31st of October and now, we have had 9 defilements. We have had 1 murder case in Teso South. We have had 2 women whose limbs have been chopped off. Defilement and rape alone, we have 13,867 cases. It is very normal in Busia for a woman to lose her teeth, for a woman to lose her limbs, for a woman to be stabbed with a knife. As women of Busia, we need protection. Otherwise, we are under siege.
Bi Makoha ametaja swala la jamii kushikilia mila na desturi kuwa chanzo kikuu mbali na madawa ya kulevya. Kwa upande wake, wakili John Paul ambaye pia ni afisa kutoka kwa shirika la Equality Now ameelekeza kidole cha lawama kwa kukosekana kwa ushirikiano baina ya washikadau ikiwemo jamii, idara ya usalama na mahakama.
Ile changamoto tunapata ni kwamba ushirikiano wa washikadau, kwa mfano polisi, mahakama, upelelezi, CSO, jamii, huo ushirikiano, that coordination, kwamba kwa mfano mtu ametoroka, ametenda kosa lakini ametoroka, nani anafaa mshike? Polisi anasema hana hiyo information, hajui yuko wapi. Jamii nayo pengine kuna wale ambao wanamficha, maana huyu ni mtu wao, huyu ni ndugu yao, ama huyu ni baba yao. Tunawaita nyinyi mje muongee na wananchi, maana komanda akiongea na wananchi kuna ule uzito.
Hata hivyo, naibu kamishna eneo bunge la Butula Pamela Otieno pamoja na OCPD wa eneo bunge hilo Jacob Chelimo wamesema kwa wameweka mikakati ya kutosha na washukiwa visa hivyo watakabiliwa ipasavyo.
So we are saying no to gender-based violence. Whatever practice that is harmful to human beings, whether men or women, has to be stopped.
We have critical, competent and capable officers. This one, we are going to put more effort and ensure that the investigations are done.
Na sasa wanataka washikadau pamoja na idara husika kuingilia kati na kuhakikisha kwamba vinakomeshwa mara moja. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.
Tukisalia kaunti hiyo ya Busia, huenda masaibu